Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye majioni yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na stories namna ambavyo ameona mashindano ya CAF Champions League na shirikisho barani Afrika kwa vilabu vyetu kwa namna vilivyocheza michezo yao. Young Africans wao walikuwa ugenini katika dimba la Alexandra dhidi ya bingwa wa kihistoria National Ahly na akapoteza mabao 2-0, lakini Simba nao walikuwa ugenini Tunisia dhidi ya Esperance de Tunisia, bingwa mara nne wa klabu bingwa barani Afrika, naye akipoteza kwa bao 1-0. Lakini Azam FC wao wakiwa Nairobi pale Kenya dhidi ya Nairobi FC wameibuka na ushindi wa mabao 2-1. Lakini Singida Black Star Chui wao walikuwa visiwa vya Karafuu visiwani Zanzibar, wakiwakaribisha Otoho na wameshinda bao 1-0. Bao la Rupia limerudisha kwenye run ya Singida. Kelele zimekuwa nyingi sana, kipi Simba wanachokipitia Young Africans pamoja na Singida na Azam. Tuko na Jembe hapa atueleze namna ambavyo ameona haya mashindano. Jembe, kwema?
Kwema kwema.
Kama kawaida.
Mungu ni mwema.
Imekuwa ni wiki ya Champions League, lakini wiki iliyochanganyika na furaha pamoja na huzuni. Timu mbili za nyumbani kwenye CAF Champions League zimepoteza, lakini timu mbili za nyumbani kwenye Confederation wamefanikiwa kushinda. Tuanze kwa Young Africans. Licha kuwa na kundi gumu, lakini ndio ambao wana alama 4 kwenye kundi lao, kinara akiwa Ahly. Huyu lazima tu atavuka kwa namna ya alivyojiwekeza. Kulikuwa ni mchezo namna gani kwa Young Africans, lakini pia uliwahi kusema kundi la Yanga kama atafanikiwa kupita hapa, japokuwa watu wengi waliona Yanga ndio kwenye kundi gumu kuliko watu wote, wakasema Yanga kweli yupo kwenye kundi gumu, lakini ni faida kwake kwenda kaskazini, kutamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Unaiona ile faida kwa Yanga wameshaanza kuipata?
Kwanza unajua unapokutana na timu ngumu, mfano Yanga kwenye ile group walikuwa wanaonekana kama underdog kwa sababu wanatokea mashariki na wanakutana na timu za kaskazini, na hata kwa sababu ukiangalia timu ya mwisho pale kwenye Sydney, timu inatoka Algeria, lakini bado Yanga wakawa wanaonekana kama ndio timu ya mwisho. Lakini Yanga wamefanikiwa kuanza vizuri kwenye mechi mbili za kwanza na wamekwenda kupoteza mechi dhidi ya Ahly. Pamoja na Yanga kuwa wamepoteza, lakini Yanga wanaonekana wana faida kwa sababu walianza vizuri, wana pointi 4. Pointi 4 kwenye mechi tatu, unaweza ukasema hauna hasara sana, kwa sababu bado kuna nafasi ya mechi nyingine tatu za kurekebisha, ambazo katika mechi hizo Yanga atakuwa na mechi Mbili za nyumbani.
mbili nyumbani.
Kwa hiyo pia ni advantage. Mfano Yanga akafanikiwa kupata pointi 6 za nyumbani, maanake kufuzu ni uhakika.
Ndio.
Lakini haiwezi kuwa bado nyepesi kwa sababu unakutana na timu ambazo zinaweza kushinda nyumbani, zinaweza kushinda ugenini. Lakini bado Yanga mimi naipa nafasi pia ya kufanya vizuri ugenini. Sio timu ambayo inaweza ikapoteza, lakini wanakwenda kukutana na timu ngumu sana, tofauti na watu wanavyoiangalia, lakini naiona kama ni timu ni contender hasa. Kwa mnaikumbuka mechi ya Zanzibar jinsi ilivyo. Kwa mimi bado nawapa Yanga nafasi. Mechi tatu ni nyingi kusema unawatoa Yanga, lakini mechi tatu pia si nyingi sana kusema unawapa nafasi kubwa Yanga, lakini nafasi bado ipo. Na wewe umesema Ahly ni timu ambayo lazima tu itafuzu. Inaweza ikafuzu kwa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, ingawa kwenye si lazima tu ife nafasi ya kwanza. Imewahi kutokea ya timu ya Tanzania ikawa ya kwanza, Ahly ikawa ya pili, kama unakumbuka. Na najua Ahly wanapokuja kucheza Tanzania hata siku moja hawajawahi kuchukulia kwa urahisi, kwa sababu wanajua wanakutana na timu za Tanzania ambazo hazitabiriki. Yanga na Simba sio timu nyepesi. Ni timu ambazo unajua Yanga wamewahi kupata pia sare na Ahly, lakini wakitaka wakipoteza mara nyingi imekuwa ni moja. Sikio unaona wameenda wamepoteza mabao mawili ambayo kama Yanga wangekuwa makini, mimi ninaamini ile mechi ingekuwa ngumu sana, especially kwenye swala la kumalizia, kwa sababu Yanga hawakuwa wanyonge kama watu walivyotarajia, lakini quality kubwa especially ukiangalia ya mfungaji wa mabao yote Ni ubora wa kiwango cha juu sana cha mfungaji ambacho unakuwa ni hamna namna, ni lazima tuwafunge.
Trezeguet.
Yanga wameikosa hiyo quality especially kwenye swala la finishing, na unajua Afrika kupata wachezaji wa namna ile haiwezi kuwa kwa wepesi, lakini Simba nafikiri kupoteza mechi tatu za kwanza, yaani sasa na kusema mzunguko wa kwanza wote umemaliza bila point, na ni rekodi mbaya inaiandama Simba sasa hivi ni kwamba ndio timu pekee haina point hata moja kwenye timu zote 16 zilizo kwenye hatua hiyo Ya group stages, ambayo nafikiri kwa Simba haijawahi kuwatokea hata mara moja.
group stage.
Na especially kwenye kipindi cha miaka 10, 12, 15 iliyopita, Simba ambayo ilikuwa ni timu inaonekana ndio bora zaidi unapozungumzia kwenye michuano hii ya Afrika, iwe ni Confederation Cup au iwe ni Champions League. Sasa mtihani mkubwa kwa Simba, vitu viwili vimechanganyika. Imechanganyika kupambana kushinda na dua. Yaani imekuwa sasa inabidi ujumlishe. Yaani haiwezi ukategemea kitu kimoja. Si jambo zuri kwa Simba, lakini lazima kwenye mambo mawili yafanyike. Moja, kuhakikisha wanashinda mechi zote, alafu wasubiri kama watakuwa wamefuzu. Lakini kushinda mechi zote kwenye la pili nataka kulizungumzia kwa ajili ya heshima ya Simba. Kwa sababu Simba haina point. Haiwezekani Simba ikamaliza ikawa haina point kabisa. Na ndani ya ile group lao kuna timu kama Stade Malien. Naweza nikasema ni timu ngeni kabisa kwenye hii michuano. Ndani ya group lao kuna Petro de Luanda. Okay, ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri na wanakuwa na ndoto ya kufika fainali na ni moja ya timu ambazo zina fedha sana, lakini bado si timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo wana deni kubwa sana, na hili ni kwa uongozi wa Simba, kwa wachezaji na lakini hata mashabiki, kwa sababu mimi nimeona kwa mashabiki wengi wa Simba ni kama wamesusa hivi, na imekuwa ni kawaida kwa mashabiki wa soka wa Tanzania, timu isipofanya vizuri wanaisusa. Lakini sasa lazima kujipanga na kujiuliza kwamba nyinyi mnaweza vipi kuifuatilia timu inayoshinda kila siku. Mfano, hebu jiulize, jana Manchester United wameshinda dhidi ya Arsenal.
Arsenal.
Lakini unakumbuka Manchester walipopita, na Manchester ni timu kubwa kuliko unapokwenda England. Unajua tukiwa huku unaweza ukaifananisha Manchester United na Manchester City, unaweza ukaifananisha Manchester United na Chelsea, lakini ukifika England, ukipata bahati ya kufika pale, unaweza ukachanganyikiwa. Yaani Manchester ni timu ambayo iko level nyingine. Timu zinazofanana na Manchester pale ni timu mbili tu, ni Arsenal na Liverpool. Lakini hizi zote zinaonekana ndogo kwa maana ya ukubwa wa kariba ile klabu, watu, mashabiki na kadhalika. Lakini kwa miaka mingi imekuwa ikisumbuka, lakini mashabiki wao hawajawahi kuihama wala kukimbia. Sasa unaona taratibu furaha inaanza kurudi, lakini umeona mashabiki wa Simba muda mfupi tu wanataka watoe hadi mkopo hadi viongozi. Wanasema viongozi nao watolewe mkopo. Nilimsikia mmoja anasema anataka ajilipue sijui na kiongozi. Nafikiri kuna jambo la kusema kwamba sasa hivi ni kipindi ambacho Simba wakubali au wakatae. Ni kipindi kigumu kwao na wanapaswa kuungana mpaka mambo yatakapokuja kukaa sawa.
Jembe, tukirudi kwa Young Africans ambao ndio wanafanya vizuri, wana mchezo umewapa tahadhari kwa maana michezo mitatu ni mingi, wanaweza wakafanya vizuri au wasifanye vizuri. Ahly anahama ardhi, tumezoea mara nyingi ni Benjamin Mkapa, sasa anaenda kucheza Zanzibar, wenyewe Yanga ule uwanja wanaoita Guantanamo Bay. Kwa namna ambavyo unaona atmosphere Yanga kuna advantage wataipata kumhamisha Ahly kutoka Benjamin Mkapa ambapo mara nyingi amekuwa akicheza dhidi ya Simba na dhidi ya Yanga mwenyewe na kumpeleka kwenye kiwanja kipya.
Kwanza Ahly ni kwa uwanja kama wa uwanja wa Zanzibar, sidhani kama inaweza kawa ni atmosphere inaweza kawa inawatisha. Unajua Ahly ni timu ambayo wameshacheza viwanja tofauti tofauti vya ugenini ambao ni viwanja vinaingiza watu 60,000, 40,000, 50,000 na kadhalika. Kwenye nchi hizo hizo za kaskazini ambao they are very good kwenye kushangilia. Umeona mfano mechi ya Esperance wanaonekana bado hawapo vizuri, lakini mashabiki wao uliona. Lakini wameshacheza kwenye nchi mfano kusini mwa Afrika kukutana labda na kina Mamelodi na wengine na wengine. Wameshacheza kwenye nchi mfano hapa Tanzania unapokutanaga Benjamin Mkapa. Lakini umeona wamekuwa ile haiwababaishi, ni wachezaji ambao wanajua mazingira yote wafanye nini. Lakini Yanga wafanye nini? Yanga wanachotakiwa ni kucheza, lakini kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu timu za Kiarabu especially zile timu kubwa mfano zinazotoka Egypt, zinazotoka Morocco au Algeria zina tabia inayofanana zinapokuwa zinacheza ugenini. Kuna vitu lazima zile character utaziona: kupoteza muda wakimiliki mpira, kupoteza muda wakitengeneza matukio ya uongo, kujiangusha mfano bila sababu, kushikilia mpira, kuanzisha ugomvi na malalamiko yasiyo na sababu, yote ikiwa ni kuwapotezea muda, huku wao wakiwa wanawavizia, kwa sababu wana watu ambao ni clinical finishers kama ambavyo umemwona Trezeguet. Kwa hiyo wanao zaidi ya watu watatu wanne, wana watu best passer nafikiri sasa hivi kwenye Afrika kwa maana ya assist nafikiri ni Ashul. Unaona, kwa hiyo wana watu hatari ambao anytime kwenye nafasi tatu wao wanaweza wakawafunga. Lakini baada ya pale sasa wakianza kulinda, Ulinzi wao moja, kama nilivyokuambia, watabaki na mpira, lakini pili wataanza kupoteza muda. Kwa hiyo Yanga wanapaswa wawe wa concentrate na game zaidi, huku wakiwa wamejifunza kuhusiana na haya matukio, sababu vituko, muda unakwenda, wanakwenda kumlalamikia refa, muda unakwenda. Lakini kama Yanga watawapress muda mrefu kwa ajili ya kutafuta bao, mimi naamini kuna nafasi ya kufanya wakafanya kitu kizuri, kwa sababu pia Yanga walitengeneza nafasi nzuri kabisa kwenye mechi ya Cairo, ya Egypt, Lakini wakashindwa kufanya vizuri, si ndio?
Egypt.
Naamini watakaa, watayaangalia yale makosa yao na watajaribu. Mfano nimeona nafikiri kama stretch mbili amelazimika kufanya kipa kuokoa Exactly.
za Max Nzengeli.
Kwa hiyo kama zilitokea mbili akaweza kuokoa, mara nyingine tena zinaweza zikafanyika mbili au zaidi ambazo zikawa na ubora zaidi kuliko ile ambazo zilipigwa. Kwa hiyo Yanga kama watafanyia marekebisho kwenye kile walichokifanya, lakini lazima wajue game ya kwanza waliocheza na Ahly itakuwa tofauti na game waliocheza
Watacheza
kule, watakaocheza hapa hawatakuwa wale wale. Mimi naona bado Yanga ina nafasi, lakini hata kama Yanga itashindwa kushinda, kama Yanga watakusanya pointi moja hapa nyumbani, mimi naamini na wataanza kuwa wametanguliza mguu mmoja kwenye hatua inayofuata ya CAF Champions League, kwa sababu mechi zile mbili zilizobaki, naamini Yanga kwa kiwango alichokionyesha na kama wata maintain kile, kuna nafasi ya kupata ushindi aidha mechi moja au mbili.
Jembe, juzi kulikuwa na tukio la Young Africans kwenye klabu yao kutoa vyeti vya ithibati kwa wanachama wao. Ya bahati nzuri akapigiwa simu rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, akazungumza ishu ya uwanja, akasema suni hicho uwanja.